Hello, mambo vipi guys? I am Nuru Mwanga wa Uelewa. Leo nataka nikufundishe kitu kimoja. Kipindi unapokula ni vitu gani hupaswi kufanya? Kipindi unapokula chakula ni vitu gani hupaswi kufanya? Moja, hupaswi kula kwa kijiko. Asili nataka ule kwa mikono yako, sio kijiko. Acha ukisasa kusema oh, mimi nalia sijui spoon, sijui nalia vijiko, achana navyo. Lia kutumia mikono. Kuna faida nyingi sana hapa, nadhani nitawaambia. Lakini pia unapokula, focus kwenye kula. Acha kula huku unasikiliza TV au redio. Acha kula huku unaangalia TV au huku unaangalia simu au huku na chati. Haitakiwi. Unavyokula chakula, kula kwa kufocus. Sawa? Kula kwa kufocus. Ndio maana watu sasa hivi wanahangaika sana na magonjwa ya sugu, magonjwa yasiyo pona, vitambi, umeng'enyaji wa chakula unakuwa mbovu kwa sababu hawafocus kwenye kula, wanafocus kwenye mambo mengine. Ubongo unatafsiri kwamba unafanya kitu kingine, hautafsiri kama unakula. Ndio maana unaweza ukawa unakula uhisi kushiba kwa sababu wewe umefocus kwenye kuchezea simu, umefocus kwenye kufanya jambo lingine. Ubongo unakwambia wewe hauli, unachezea simu au unaangalia TV. So unaondoa ile focus ya kwamba unakula. Mwisho wa siku unakuta unakula, unanenepeana, unapata magonjwa ya kisukari na vitu kama hivyo. Unapokula, acha kuchezea simu, acha kuangalia TV, focus kwenye kula. Kitu cha tatu, unavyokula acha kuongea. Kuna watu wanakula huku anaongea, yaani chakula kipo mdomoni huku anaongea. No, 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 no. Unavyokula, kula chakula, focus, tulia, maongezi baadaye. Kula chakula, maliza, maongezi baadaye. Ukisha kula chakula, usiende kuoga. Kuna watu wakila chakula wanaenda kuoga. Haitakiwi, kwa sababu chakula bado hakijameng'enywa. Wewe umekula chakula hapo hapo unaenda kupoza mwili wako, injini nayo umeng'enywa unaipoza. Sasa unatarajia nini? Unatarajia nini? Chakula kiwezi kumeng'enywa. Mwisho wa siku utaanza kulia matumbo, gesi na vitu kama hivyo, vitambi na vitu kama hivyo. So ukisha kula, kaa angalau lisali moja au nusu saa, then ndo unaweza ukafanya hizo harakati za kuoga na vitu vingine kama hivyo. Kabla, ni vizuri ukaoga kabla ya kula, nusu saa au sali moja kabla uoge, ndio baada ya lisali moja ndo ufanyeje ule. Ukisha kula chakula usiende kulala hapo hapo. Kuna watu wengi wanafanya hizi mistake, akila chakula analala hapo hapo, yani kala chakula kamaliza analala. Ndio maana inashauriwa mara nyingi usile sana usiku, kwa sababu unakula usiku hapo hapo tena unalala. No, no, no. Kula chakula jioni mapema kabisa, saa moja. Saa moja umechelewa sana, saa mbili, alafu kaa kidogo au tembea tembea kidogo kama lisali moja hivi au nusu saa, then ndo uende kufanyaje, uende kulala. Hii itakusaidia sana kwenye kuepuka magonjwa ambayo ni magonjwa yasiyoambukiza, vitambi, kisukari na magonjwa mengineyo ambayo yanasumbua sana watu siku hizi. Sawa? Kitu kingine, pendelea sana kula vyakula vibichi. Achana na vyakula vya kupika. Najua watu watashangaa, tusile vyakula vya kupika halafu iweje? Asili yako wewe haitaki kula vyakula vya kupika. Ndio maana wewe ukiangalia asilimia kubwa wewe umeumbwa kula vyakula vibichi, matunda tunda sana kuliko hata hivi vyakula ambavyo mnajifanya mmeleta kisasa, mna pika pika sana, sio salama sana. Sasa kwa sababu mpo kwenye kipindi cha ukisasa, Mnaona haiwezekani. No, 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 no. Usipende sana kula vyakula vya kupika. Focus sana kwenye kula vyakula vibichi. Na maanisha matunda kwa wingi. Hii itakusaidia sana katika kujenga afya yako. Itakusaidia sana katika kujenga afya yako. Kitu kingine, hakikisha unapokula unatafuna vizuri chakula chako. Hakikisha unapokula unatafuna vizuri chakula chako. Acha kumeza meza tu chakula hata kijatafuna. Ndio maana umepewa meno, ndio maana umepewa ulimi. So inabidi utafune chakula ukimeng'enya mdomoni kwanza, ili kurahisisha shughuli ya umeng'enyaji tumboni isiwe nzito. So watu wanakula haraka haraka, papa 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 papa, mwisho wa siku chakula kimeng'enywa vizuri kinaenda tumboni. Hivyo wanaanza kulia sijui magesi tumboni, vitambi na vitu kama hivyo. Hapo hapo anakula na bugujia na maji. No, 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 no. Usinywe maji unapokula. Na tafuna chakula vizuri, usikimeze tu bila kukitafuna. Kitafuna vizuri, alafu pia usinywe maji ukiwa unakula chakula. Kunywa maji baada ya lisali moja au kabla ya lisali moja. Kitu kingine, usile chakula cha kupika na matunda. Yaani usile chakula cha kupika na matunda kwa wakati mmoja. Hiyo haitakiwi. Kula matunda peke yake. Yale matunda peke yake. Kaa lisali moja, then ndo ule chakula chako. Kaa lisali moja, then ndo unywe maji. Nadhani naeleweka hapo. Usichanganye, unakunywa maji hapo hapo, unakunywa soda hapo hapo, unakula matunda hapo hapo. Kitu kingine, usichanganye matunda. Una tikiti, una parachichi, una nanasi hapo hapo. No, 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 no. Kula tunda moja kwa wakati mmoja. Kaa lisali moja au nusu saa ndipo ule tunda aina nyingine. Nadhani naeleweka hapo. Usile matunda kwa kuchanganya, unaharibu, kwa sababu kila tunda lina kazi yake na kila tunda lina namna ambavyo linakaa ukila tumboni mwako mpaka limeng'enywe lifanye nini. So ukiwa unachanganya hayo matunda, mwisho wa siku kuna namna ambavyo unaharibu mfumo wako wa chakula, unakuwa hauwezi kuwa sawa. So hakikisha kwanza, chagua tunda moja, kula leo, kesho chagua tunda lingine, kula. Au kama unaona kabisa una hamu ya kula matunda mengi kwa siku moja, basi hakikisha unapishanisha angalau masaa, baada ya lisali moja kula tunda lingine, baada ya lisali moja kula tunda lingine. Sawa, nadhani umenielewa hapo. Kitu kingine, msipende kula mkiwa mmekaa kwenye viti au mmesimama. Pendeleni kula chakula mkiwa mmekaa. Hii itawasaidia sana. I am Nuru, mwanga wa uelewa. Nifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii, nadhani utaweza kunipata vizuri zaidi. I'm out.